Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Command Your Day. Anza siku yako kwa ushindi, maana wewe ni mfalme na Kristo yuko ndani yako. Haleluya! Wewe ni mfalme, unamiliki, una territory. Sasa unatambua nguvu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mfalme, ndio maana halisi ya somo langu siku ya leo. Mwanadamu ni mfalme. Mungu alivyokuumba, alikuumba ili utawale, alikuumba ili umiliki, alikuumba ili uwe juu. Lakini watu wengi tunashindwa kutambua kwamba sisi ni wafalme, sisi ni wamiliki, na mfalme lazima uwe na territory. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa ni mfalme alafu huna milki. Yesu atusaidie sana. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Narudia tena, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kristo asifiwe. Umeumbwa ili utawale. Nimeumbwa ili nitawale. Ukitambua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, hutoona mtu yoyote anakutatiza, wala hutaona kitu chochote kinaenda kinyume na neno la Mungu, maana tumeumbwa ili tutawale. Sisi ni wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la kuumbwa ni kutawala ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 8:4 mpaka 6 utatambua kwamba mimi na wewe tumeumbwa kwa kusudi la kutawala huu ulimwengu. Kusudi la wewe kuumbwa, kusudi la mimi kuumbwa ni kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka uraia wako unabadilika, unakuwa uraia wa mbinguni. Hapa ulimwengu unatambua kwamba mimi niko hapa katika kutawala, lakini napita uraia wangu uko juu mbinguni. Lakini unayatambua yote hayo ukitambua nguvu ya ufalme wa Mungu iliyoko ndani yako. Ufalme wa shetani unafanya kazi katika viwango vya juu sana katika ulimwengu wa sasa hivi. Watu wengi hawaoni. Ufalme wa shetani unaoperate katika viwango vya juu katika huu ulimwengu. Maana hapa sio makao yetu, ni sehemu ambayo tupo tunapita. Kwa hiyo shetani ameatamia mizizi yake. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba teknolojia it's a new devil. Usipoitumia vizuri itadestroy maisha yako, itaharibu kila kitu chako. Lakini ukitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu itakusaidia wewe kukua na kuikulia imani yako. Kwa hiyo tambua kwamba shetani ana operate katika viwango vikubwa sana katika ulimwengu. Sasa wewe kama mfalme lazima utambue nguvu yako, lazima ujue umiliki wako uko sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ulivyookoka, tambua kwamba ufalme uko ndani yako. Yaani unapookoka tu, tambua kwamba ufalme uko ndani yako, yaani umiliki uko ndani yako. Ukisoma kitabu cha Luka 17 mstari wa 21 na Warumi 5:17 utatambua kwamba ufalme uko ndani yako. Kanuni za ufalme wa Mungu zinatenda kazi ndani yako. Hebu ona upendeleo wa Mungu ulivyo ajabu sana. Kanuni za kimungu za ufalme zinatenda kazi ndani yako wewe unayeamini, ndani yangu mimi ninayeamini. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unavyotembea, tambua wewe ni mfalme. Ukiwa eneo lako la kazi, tambua wewe ni mfalme. Ukiwa katika biashara zako, tambua wewe ni mfalme. Kanuni za Mungu za kiufalme zina operate katika maisha yako ya kila siku. Ni wewe tu kuamini nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupa ulimwengu kama baba anavyompa mtoto urisi. Mimi naamini kabisa mzazi akimpa mtoto urisi aendi tena kupokonya, kusema kwamba nipe hizi mali zangu. Hapana. Kwa hiyo Mungu alitupa ulimwengu Kuwa ni mali yetu, tutawale, lakini tutawale katika mambo ya kimungu, tuishi maisha matakatifu, tuweze kueneza neno la Mungu, tuweze kuishi kwa ushindi, maana Mungu ametupa hiyo nguvu ya kutawala ndani yetu. Lakini huwezi kuwa mfalme kama huna territory. Huwezi kupata territory kama uishi maisha matakatifu. Watakumiliki tu watu wengine. Ukiamka asubuhi unaona mambo yako hayaendi, sema mimi ni mfalme. Yesu, nipe miliki katika eneo langu la kazi. I command the territory. Jesus, give me the territory. Kila unapoenda mwambie Yesu akupe umiliki, maana hiyo nguvu iko ndani yako, ni wewe kutambua tu na kuiishi. Yesu alitupa ulimwengu ili tutawale. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu ni urithi wetu sisi. Ukisoma kitabu cha Luka 12:39 utagundua kwamba ufalme wa Mungu ni urithi Kristo ametupatia ili sisi tulisi. Lazima uwe na tabia za kiungu ili utawale. Unanielewa mtu wa Mungu? Yaani ili utawale, unavyoamka asubuhi uweze kumiliki siku yako, uweze kumiliki hapo ofisini katika ulimwengu wa roho, lazima uwe unatawala, kwa sababu kuna wengine wanatawala katika nguvu za giza. Sasa wewe ambao umeamua kumfuata Kristo, mfuate kikweli kweli ili uwe na tabia za kimungu, ishi maisha matakatifu. Kwa hiyo hata kama katika mwili wanaona wa kawaida, lakini rohoni unamiliki, maana Kristo yuko ndani yako na amekupa mamlaka ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uzalishe utendaji wako nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani wewe uzalishe utendaji wa nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani nguvu za Roho Mtakatifu zioperate katika maisha yako kila siku, yani nguvu za Roho Mtakatifu zioperate. Nimeongea hapo nikasema kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, ni rafiki yetu, yupo kwa ajili ya kutuongoza. Kuna mahali Roho Mtakatifu anakuambia usiende. Kuna sometimes Roho Mtakatifu anakuambia usiongee. Kuna jinsi Roho Mtakatifu anasema ongea nini, ili uweze kuona udhihirisho wa Mungu katika maisha yako, ili watu wamuone Mungu kupitia maisha yako, ili umiliki wako uendane na jinsi ulivyo. Lazima uruhusu Roho Mtakatifu akumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma kitabu cha Marko 16 mstari wa 14. Ufalme wa Mungu umebeba kusudi la maisha yako. Huwezi ukafika bila Mungu. Yaani ufalme wa Mungu umebeba kusudi la maisha yako. Kwa ili ujue kusudi la wewe kuwepo hapa duniani, lazima umjue Mungu, lazima ujue siri za ufalme, lazima ujue vile Mungu anataka ufanye, lazima ujue miliki yako iko wapi, inapatikana vipi, maana ufalme wa Mungu umebeba kusudi la maisha yako. Watu wengi hawajui kusudi la maisha yao, wanakuta wanafanya hiki, wanafanya hivi, lakini ukikaa vizuri na Mungu utajua kwa nini uko hapo na kwa nini unatakiwa uishi, maana kusudi la Mungu limebebwa na ufalme ambao uko ndani yako. Yesu atusaidie sana. Umeokolewa ili ulete jibu ya maswali katika ulimwengu. Wewe ni mfalme. Mfalme watu wanamfuata, wanamwambia shida zao, wanamwambia matatizo wanayoyapitia, wanamwambia changamoto za nchi zao, wanamwambia changamoto za eneo zao. Asa wewe umebeba kusudi na majibu, maana wewe ni mfalme. Watu wakikuona wewe wakimbilie kupata majawabu. Watu wakikuona wewe wamuone Kristo. Watu wakikuona wewe waone tumaini la maisha yao. Sio watu wakikuona wewe wasikitike, waone kwamba wewe ndo kimbilio lao. Wakipitia nyakati ngumu wakuulize nifanye nini, maana wewe ni mfalme, umebeba kusudi la kifalme ndani yako. Kwa hiyo lazima uwe na miliki katika ulimwengu wa roho. Tambua nguvu ya Mungu inayoishi ndani yako, hutabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ni mtu wa maana sana. Watu wakikuona wewe watahudumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwepo wako tu unabadilisha atmosphere yote katika eneo lako la kazi, katika eneo lako la biashara. Unaleta tumaini. Kuna vile smile lako linabadilisha watu wanaopitia wakati mgumu. Kristo akapate kutusaidia sana. Kila unachokifanya kiwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kila kitu Unachokifanya kiwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama wewe ni mfalme, usifanye vitu watu wakuone, usifanye vitu sijui nini. Fanya vile Mungu anataka ufanye na kwa ajili ya utukufu wake. Haijalishi wanadamu watafanya nini, haijalishi wanadamu watakukataa, haijalishi wanadamu watakuignore, as long as you are walking katika kusudi la Mungu. Kama vile unatembea ndani ya kusudi la Mungu, kama vile unatembea kile Mungu anataka ukifanye, lazima ufanye na mapenzi yake yatatimia. Utasoma kitabu cha Mathayo 6:31. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za Yusufu. Watu wengi wanajua habari za Yusufu. Yusufu alivyozaliwa, alivyotaka kuuzwa, alivyotaka sijui, alivyomsingizia kwamba amebakwa, amembaka, alivyoingia gerezani. Yaani kuna ile ushuhuda wa maisha yake yote, baadaye ukaja kuwa na ushindi. Sasa usikate tamaa kwa sababu jaribu lako ni la wiki mbili, jaribu lako ni la mwezi, jaribu lako ni la mwaka. Yusufu ilimchukua zaidi ya miaka 10 na kitu kufikia kusudi la Mungu la yeye kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuambie, hebu mwambie Mungu, mimi sijui hichi ninachokipitia kitachukua muda gani, lakini najua mimi ni mfalme na wewe uko ndani yangu. Nataka Kristo uonekane kupitia maisha yangu na yawe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweza kuweka nguvu za mamlaka rohoni mwako. Mungu ameweka nguvu za mamlaka rohoni mwako. Ni wewe tu kuamini ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Huwezi kuwa mfalme kama huna territory. Huwezi kuwa mfalme kama huna miliki. Yaani ili uitwe mfalme lazima uwe na miliki. Sasa ili uwe na miliki lazima ukae vizuri na Mungu, mtu wa Mungu. Maana wewe unatawala katika ulimwengu wa roho kupitia njia ya Kristo Yesu. Sasa huwezi kutawala katika ulimwengu kupitia njia ya Kristo Yesu kama unaishi maisha ya dhambi. Yesu atusaidie sana kuishi maisha matakatifu. Yesu atusaidie sana kumtafuta Kristo katika roho na kweli ili tuwe na territory. Unajiita mfalme lakini watu wanakumiliki katika ulimwengu wa roho, wanakumiliki katika ulimwengu wa giza. Yaani wako ofisini kwako, unasema umeokoka, kuna watu wanakuchezea sana usiku. Kwa sababu hujasimama kikamilifu, hujajua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Ukijua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, hao watu wote watamjua Yesu wako na wataokoka kupitia wewe. Sasa nataka nikutie nguvu. Haijalishi sijui ni ndoto gani ambazo unaziota kila siku. Haijalishi sijui ni vita gani ambayo unayo ofisini kwako. Haijalishi sijui ni changamoto gani ipo kwa watoto wako. Tambua kwamba wewe ni mfalme, na mfalme yeye huwa anatoa amri. Lakini ili utoe amri lazima uwe na territory. Ili uwe na territory lazima uishi maisha matakatifu ili Kristo aishi ndani yako na umiliki wako ulete maana katika ulimwengu halisi. Kwa sababu maisha yanaanza rohoni. Rohoni ukikaa vizuri, matokeo yanakuja mpaka mwilini. Kristo akusaidie katika hiyo changamoto unayopitia, akapate kuonekana, ufalme wako ukaonekana kupitia hiyo changamoto. Nataka nikuombee kitu, mfalme wa mtumishi wa Mungu, ukapate kutambua kwamba wewe ni mfalme. Acha kuishi maisha ya kawaida. Wewe umembeba Yesu. Yesu yuko ndani yako, wewe uko ndani ya Yesu. Usijione ni wa kawaida. Nguvu ya Mungu kubwa iko ndani yako. Lakini tembea katika ukili, tembea katika ushindi, tembea katika ujasiri, ukijua kwamba Kristo yuko ndani yako. Ishi maisha matakatifu ili utakachoongea kitendeke. Kama unakengeuka hakiwezi kutendeka. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie niishi maisha matakatifu, nikalete majawabu, nikawe na territory ofisini kwangu, nikawe na territory katika ndoa yangu, nikawe na territory chuoni, nikawe na territory kwenye biashara, nikamiliki rohoni, nikamiliki mwilini, maana Kristo uko ndani yangu. Tunaenda kuomba. Fumba macho yako, mwambie Kristo, nisaidie, nipe umiliki katika ndoa yangu, nipe umiliki katika masomo yangu, nipe umiliki katika biashara yangu, maana wewe uko ndani yangu. Badilisha watu kupitia mimi, kupitia mimi watu wamuone Kristo, kupitia mimi watu wapate majawabu ya shida zao. Baba Mtakatifu, uketie mahali pa juu, tunakushukuru maana unatupenda, tunakushukuru maana umetupa neema ya wokovu, tunakushukuru maana umetupa neema ya kuwa wafalme. Umesema katika kitabu cha Mwanzo umetupa kila kitu tumiliki, ndege ya angani na kila kitu. Baba, tunamiliki katika jina la Yesu, tunamiliki katika maisha yetu, tunamiliki katika biashara zetu, tunamiliki katika ndoa zetu, tunamiliki kwa watoto wetu, maana sisi ni wafalme na territory ipo katika maisha yetu, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo. Tunatamka ushindi kila tuingiapo na tutokapo. Yesu, weka badiliko la kweli kwenye maisha yetu ili tukapate kuwa na miliki rohoni na mwilini.
Watu wakamuone Kristo kupitia maisha yetu. Asante Yesu kwa pendo lako la ajabu. Asante Yesu kwa neema yako ya pendo la wokovu. Ulimtoa mwanao Kristo Yesu kwa ajili yangu na wewe unayenitazama. Kwa ajili ya yote ninaamini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho na Yesu Kristo. Amen. Unaweza ukanifuatilia katika mitandao ya kijamii. Ninaitwa Mary Kuyokwa. Instagram natumia Mary Kuyokwa, TikTok natumia Mary Kuyokwa, Facebook na YouTube natumia Mary Kuyokwa. Barikiwa sana mwana wa Kristo, wewe ni mfalme.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.